Naam, ni siku nyingine tena nzuri, tumepata wasaa wa kumtembelea kaka wa Faisal kupiga naye stori na kuthibitisha yale ya ukweli ambayo yanazungumzwa kwamba mambo yamekuwa boom boom. Kuna wachambuzi wengi ambao maarufu wanamzungumzia mdogo wao mpaka sasa hivi dili halijaeleweka, mara wengine wameongeza hela, mara wengine wamefanya hivi, mambo yamekuwa ni mengi. Leo nikasema nimtafute kaka Faisal kwa mara nyingine tena kututhibitishia kwamba yaliyomo yamo au hayamo. Kaka, mambo vipi?
E bana, safi. Nashukuru Mungu kwanza, nimefurahi sana Sony TV na Bato TV kwa kunitafuta na nimewapa heshima yenu kwa sababu ni TV kubwa.
Ndio.
Na ni watu wakubwa na ukiachilia na TV nyingine moja hapo ya TV kubwa ni Sony TV na Bato TV. Na nashukuru kwa kunifata na nimewapa heshima yenu kukuwapa muda na kuongea na nyinyi.
Ndio.
Karibuni sana.
Naam.
Yeah.
Yamezungumzwa mengi kuhusu mdogo wako, wengine wakisema kwamba Faisal bado hajasaini, yupo Azam kwa mkataba wake ambao unaisha msimu huu. Hizi habari wanasema Simba wamefanya mazungumzo na yao na wako tayari kuongeza pesa, bado haijajulikana. Yanga pia washasema kwamba Faisal ni tayari mchezaji wao, yani kasha saini. Hii iko vipi?
Unajua watu wengi wanakurupukia hili jambo pasi na kulijua.
Ndio.
Kinamna moja au nyingine, Faisal Salum Feitoto ni mali ya Simba Sports Club.
Unasema?
Faisal Salum Feitoto ni mali ya Simba Sports Club. Na naweza nikawaambia tu kwamba Faisal Salum kabla hajaenda South Africa, nadhani kulikuwa na ugeni mkubwa sana nyumbani kule Zanzibari, kwa sababu sasa hivi nimekuja hapa Dar es Salaam kidogo, kuna majukumu fulani naendeleza, lakini kinamna moja au nyingine kulikuwa na ugeni mkubwa.
Ndio. Ndio.
Ugeni ulikuwepo na ugeni huu ulikuwa na walinzi wakubwa sana. Kiangalia bwana mkubwa bosi alikuwa na mpaka ma bodyguard walikuja pale home.
Bwana mkubwa bosi huyu.
Mo Dewji.
Okay.
Yeah. Na dili lilikuwa liliwezekana hata kusainiwa South Africa, liliwezekana hata kusainiwa wapi kule Dubai.
Naam.
Lakini kwa heshima ya mama lazima tumpe heshima yake, kwa sababu hawezi kutoka bi mkubwa kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam for just labda kwa 2 hours kuja, inawezekana, lakini kwa ile heshima yake mama akasema bana, njooni huku tumalize kila kitu, kwa sababu kila kitu ni nyumbani.
Ndio.
Kweli bana, tunashukuru bosi aliitikia ule wito, akaja Zanzibari. Kuja Zanzibari tukakutana naye, akasaini mkataba. Najua mikataba iko miwili, kuna mkataba awali na nini official contract. Kwa hiyo alianza ule wa awali na kusaini Faisal Salum Feitoto ambao ulikuwa na vipengele vikubwa.
Na kwa Simba.
Niwaambie tu ule mkataba ni mkubwa sana, sijapata kuona kwa hizi timu zetu kwa ile ofa aliyokewa Faisal Salum Feitoto.
Ndio.
Gari nzuri ya kifahari, nyumba nzuri, na kuna a lot of bonus katika mechi, either kwenye magoli, kwa assist na kila kitu. Hayo mengine ni one of the nini ya makubaliano, ni agreement katika ile contract.
Ndio.
Kwa hiyo niwaambie tu, niwatoe ile nini, niwatoe tu ile wasiwasi mashabiki wa Simba Sports Club. Faisal Salum Feitoto ni mnyama wa Lunyas, kwa sababu Yanga najua wamefanya approaching nyingi sana kwa bi mkubwa, lakini kwa kitendo walichokifanya walijaribia wenyewe mpaka kitu kikaenda kuamuliwa na rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliweke vizuri.
Ndio.
Lakini sasa kwa upande huu sasa hivi wamekuja kuliomba msamaha, lakini kwa kitendo alichokifanya na dhiki yake aliyoitoa si rahisi kwa kijana ku give up. Kusamea tasamea kama mwanadamu, lakini ku give up kurudi tena kule kwao. Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa kilichofanyika ni kwamba mama agreement yake ni Faisal Salum kwenda Lunyas. Na hiyo agreement hiyo approaching ambao aliileta Simba Sports Club imekubaliwa na mambo yameenda vizuri. Niwaambie tu kwamba yule akienda Yanga, mimi naacha kushabikia Simba Sports Club kwa sababu mimi ni mpenzi wa Simba, na pia sitotaka hata kuhojiwa na mtu yoyote.
Utataka kuhojiwa
Na mtu yoyote kama asipoenda.
asipochezea Simba.
Nilishawaambia Faisal Salum anaenda Azam FC kabla hata lile mgogoro kumalizika. Watu wakanidhihaki, wakatukana, wapi wewe wajua wapi muongo. Lakini end of the day walijua kwamba Faisal Salum kaenda wapi?
Azam FC.
Ndio.
Na pia nawaambia tu kwa mara hii, Faisal Salum ni mnyama, ni lunyas.
Ndio.
Na mambo yakiwa vizuri, msimu ukiisha ndo ule mkataba wenyewe sasa kamili. Watu wanamalizana vipengele vapi, afu atakuwa ni surprise siku ya Simba Day.
Okay.
Hiyo niwadokezea tu.
Kwa hiyo wamemficha ficha.
Hiyo ni surprise Simba Day, anatambulishwa pale siku ya Simba Day na watamuona Failasufi.
Na mnaona kuna kitu fulani hivi umekizungumzia kwamba Yanga walikuja kumuomba msamaha mama pamoja na Faisal. Nataka nijue katika au watu ambao walikuja huko kumuomba Faisal msamaha, alikuwemo rais wa klabu ya Yanga nikimaanisha Engineer Hersi, au makamu wa rais Arafat Haji, au walitumwa wengine wakina CEO wao, au walitumwa msemaji wao? Tunatamani kujua hivyo.
Walikuja wale viongozi wao ambao unawajua ni wakubwa pale Yanga.
Wakubwa kimaana gani? Wakubwa wapo wengi.
Wao viongozi wao wakubwa wale wenye kushikilia timu. Kwa sababu huwezi kuniambia kuna viongozi wakubwa, kuna wengine ambao huwafahamu mwandishi au mnaohoji kila siku.
Wameshikilia timu.
Na hao ambao wanaosema hatuchezi ndio hao waliokuja. Umenifahamu?
Mbona kama watufichia kodi?
Sifichi kodi, wao wenyewe wanajifahamu, walikuja na kuomba na kutuma tatu wengine wenye hekima, lakini hekima iliyochukuliwa ndio hiyo.
Kodi ngumu hiyo.
Bi mkubwa akachukua hekima ya kumbless mwanae kwenda kufanyaje, na pia huwa anafanikiwa. Unajua pepo iko chini ya miguu ya wazazi, aidha ni baba na mama.
Ndio.
Lakini go ahead ikitoka kwa mzazi, mama akishasema hii isiwe huu hapo, usiende usiende.
Ndio.
Na hata mama ana mamlaka ya kukuchagulia wewe umuoe nani, huyu simtaki, na unatakiwa utii.
Ndio.
Usipotii ile ndoa yako haitofanyaje? Haitokaa wala haitodumu ukileta nini. Kwa hiyo ndio yule anamsikiza sana ni bi mkubwa. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba dili limeenda vizuri na wana Simba sio na wasiwasi, wasio na hofu, wa cool down, kwa sababu hawa watu wanaochokifanya wanawatia pressure. Hawa ni watu wa propaganda. Unajua ile timu imekaa kipropaganda, mambo yao ya vurugu vurugu na nini, hivyo vitu wewe unafanyaje? Unawacrush, unawaachia wao. Ila tu sisi ni action speak louder than word. Nikimaanisha kwamba matendo yanaongea zaidi kuliko mdomo. Kwa hiyo ile action speak louder than word tutaionyesha hiyo siku ya Simba Day. Ndio tutaonyeshwa kwamba Faisal kweli kasajiliwa au hakusajiliwa, na mtakuja kuiona hapa hapa katika Son TV au Bato TV, mtakuja kunioji tena. And hapo mtakuwa mtanifuata tena visiwani huko, kwa sababu sitakuwa huku, mtanifuata visiwani mje mkunioji niwaambie je, kweli limetimia accomplished au sio?
Ndio.
Yeah.
Bila shaka tutakufuata. Lakini bado tunakomaa katika uongozi huo wa Yanga. Kuna baadhi wengine walikuwa wamethibitisha kwamba huyu lazima aje. Sasa ile kuthibitisha ni kwamba wamekubaliwa msamaha kama ulivyosema, au walithibitisha kivipi? Chaguo la mama lilikuwa ni vipi? Kama mmeweza kuwasamehe, ina maana si bado anaweza pia anaweza akarudi ndani ya Yanga akaichezea tena Yanga.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nikupe mfano mmoja. Kuna kipindi takriban msimu 7 mfululizo 6 Yanga walikuwa wanahusishwa na Clatous Chota Chama.
Ndio.
End of the day Haji. End of the day Haji, mpaka alivyokuwa age imeenda ndo wakawa wakatimiza lile lengo lao.
Unamaanisha nini hapo?
Na maanisha kwamba anaweza kasema kwamba tunahakikisha au tumehakikisha, lakini kitu kisiwe cha kweli.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo ile ni uongeaji, tuna propaganda na kuongea, lakini mimi mtu ambaye nipo kabisa ndani na kuambia hichi kwamba Faisal ni Simba Sports Club. Amesajiliwa Simba Sports Club.
Ndio.
Na watu wana nini? Na alishaenda mara 6 kukutana na bosi huku Dar es Salaam.
Ndio.
Akiwa mwenyewe ana hofu, yeye mwenyewe anatetemeka kukutana na bosi mkubwa kama yule Mo Dewji Mohamed.
Ndio.
Umeshanifahamu? Alafu akaja sasa kwa heshima Mo kaja da Zanzibar kule pasi na watu kufahamu, uwezi hizo kodi nazitoa tu kwa sababu nimeambiwa. Lakini tu nawahakikishia Faisal Salum amesaini mkataba wa miaka hiyo.
Mitatu.
Miaka hiyo
Mitatu. Ndani ya Simba.
na bonus kubwa sana. Milioni 800 zenda juu pale. Yaani ni milioni 800 na something. Yaani kwamba milioni 800 zinaenda na juu. Yaani kwamba hela hapo inazidi, lakini milioni 800 zinaenda na juu. Na kila nini kuna bonus nyingi na kila kitu. Na unajua yule ni mchezaji mkubwa. Hakuna timu semtaka Faisal Salum Feitoto.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye kiwango chake kiko upgrade na kiwango chake kiko talented. Hospitality, discipline, everything anavyo Faisal Salum Feitoto.
Ndio.
Kwa hiyo Sony TV mujue tu kwamba Faisal Salum na Bato TV mjue kwamba Faisal Salum ni mali ya Simba. Mlinioji kipindi Cha nyuma sana nakumbuka.
Ndio.
Na nikawaambia Faisal ataenda wapi? Ataenda Azam FC.
Ndio.
Kitu kikatimia. Na leo hii mimi nawaambia Faisal Salum anaenda Simba Sports Club.
Bila shaka.
Yani kutakuwa Simba itakuwa ni hatari zaidi. Na nimefurahi kwa sababu nimemwambia ni timu ambayo mimi naikubali, naipenda. Kwa hiyo ukifanya kitu kama hicho umenidhihirisha mimi kaka yako na pia nimefarijika. Kwa hiyo watu wakae kwa kutulia. Wale mtori nyama watazikuta chini. Tena sio nyama, ni maini na steki.
Bwana kaka.